الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na misingi aliyotanguliza Sheikh حفظه الله تعالى kama utangulizi wa kitabu chake hiki, na tulifikia qaida Asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina na wakati ule ule ni sifa. Bimaana kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake limebeba sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله: إن من القواعد المفيدة في باب فقه الأسماء الحسنى أن أسماءه الحسنى سبحانه وتعالى أعلام وأوصاف. Sema katika misingi iliyo na faida sana katika mlango wa kufahamu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu ni kuwa haya majina ya Allah mazuri ni majina a'lamun yanayotuelekeza katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tukisema Ar-Rahman ni Allah, Ar-Rahim ni Allah, Al-Jabbar ni Allah, Al-Malik ni Allah subhanahu, Quddus, As-Salam, Al-Mu'min. Kila jina labeba kuwa hili ni jina la Allah, lakini pia wa awsafun, na ndani yake maana ya Al-Malik si sawa sawa na maana ya Ar-Rahman, sababu Ar-Rahman yabeba sifa ya rehma kunjufu za Allah subhanahu wa ta'ala, na Al-Malik yabeba sifa ya ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake limebeba wasifu katika wasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na niwahi kueleza hapa katika vikao vilivyopita, viumbe aweza kuitwa kwa jina lakini hana sifa ya lile jina aliloitwa nalo. Qala wal wasfu biha la yunafi al-alamiyya, na Allah kusifiwa na sifa hiyo haiendi kinyume kuwa lile ni jina katika majina yake. Fahiya a'lamun bi'tibari dalalatiha 'ala adh-dhat. Tukija kuzingatia katika jambo la kuwa hili ni jina linalotuelekeza katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni majina. Ukitaka kusema kuwa ni Allah, waweza kusema Ar-Rahman, waweza kusema Ar-Rahim, waweza kusema Al-Malik. Hapa tukiwa tuzingatia dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni majina yake. Wa awsafun bi'tibari ma dallat alayhi min al-maani. Ama tukienda katika kuzingatia maana sasa itakuwa ni sifa. Tukizingatia maana yake yale majina sasa itakuwa ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. قال وهي بالاعتبار الأول مترادفة لدلالتها على مسمى واحد وهو الله عز وجل. Tukiwa tuzingatia maana ya kwanza ambayo ni ya dhati, itakuwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin ni mmoja ambaye aitwa kwa majina mengi, ni yule yule mmoja anaitwa kwa majina mengi. وبالاعتبار الثاني متباينة لدلالة كل واحد منها على معناه الخاص. Ama tukizingatia mazingatio ya pili nao ni ya sifa, utakuta kuwa haya majina yako tofauti yote katika kutuelekeza kwenye sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikasema al-Malik si sawa sawa na Ar-Rahman, Al-Malik sifa yake ni tofauti na sifa iliyo katika jina Ar-Rahman. As-Salam si sawa sawa na Al-Mu'min, wa hakadha. فالحي العليم القدير السميع البصير الرحمن الرحيم العزيز الحكيم كلها أسماء لمسمى واحد وهو الله عز وجل. Tukisema sema Sheikh Al-Hayy Al-Alim Al-Qadir As-Sami' mpaka mwisho, haya yote ni majina ya mmoja peke yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika kuzingatia kuwa haya ni majina ya dhati yake. Lakin lilhayy ma'nan khas, lakini ukisema al-hayy yabeba maana tofauti. Walisami' ma'nan khas, walilbasir ma'nan khas. Na pia tukisema as-sami' maana yake si sawa sawa na al-hayy, maana yake ni tofauti. Tukisema al-basir maana yake ni tofauti na as-sami'. Falhayy yadullu ala sifati al-haya. Tukisema al-hayy ni dalili ya sifa ya uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala, uhai uliokamilika ambao hauna mwanzo wake wala hautakuwa na mwisho wake. Was-sami' yadullu ala sifati as-sam' na Allah kuitwa as-sami' ndani yake kumebeba sifa ya nini? Ya kusikia. Wal-basir yadullu ala sifati al-basar, wa hakadha. فهي بهذا الاعتبار متباينة لدلالة كل اسم منها على معناه الخاص. Kwa tukizingatia kuwa ni majina yote ni majina ya Allah huyo huyo mmoja, tukizingatia wasifu, kila jina katika majina ya Allah lina sifa tofauti na jina lingine. Mpaka hapa imeeleweka? Kiufupi haya ndio tuyasoma hapa, yaliyobakia yote huko mbele itakuwa ni mifano, lakini ukishaielewa hii kaida, alhamdulillah, itakusaidia sana huko mbele. قال وقد تنوعت الدلائل في الكتاب والسنة على اشتمال أسماء الله الحسنى على المعاني والأوصاف. Angalia dalili zimekuja aina mbalimbali katika Quran na Sunna kuonyesha kule kubeba majina ya Allah matukufu maana na sifa mbalimbali, kama tutakavyoona mifano tutakavyoitoa hapa Sheikh. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وثبوت معنى الكمال قد دل عليه Quran بعبارات متنوعة دالة على معان متضمنة لهذا المعنى. Kule kuthubutu yale maana ya ukamilifu yana dalili juu yake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibara aina mbalimbali zinazoonyesha yale maana yaliyomo ndani ya nini, ndani ya yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. فما في Quran من إثبات الحمد له وتفصيل محامده وأن له المثل الأعلى وإثبات معاني أسمائه ونحو ذلك كله دال على هذا المعنى. Na haya tutayaona hapa mbele yale yaliyomo katika kitabu cha Allah katika kuthibitisha sifa njema na kuzipambanua zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ana wasifu uliombora kabisa, na kuthibitisha maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mfano wake. Yote haya yaonyesha haya maana tunayozungumzia hapa. Wa abrazu hadhihi al-adillati ma yali. Sheikh asema katika zile dalili ambazo ziko wazi zaidi ni hizi ambazo atazitaja hapa. Kwa hiyo hapa ataanza kutaja orodha ya mifano haya anayoyazungumza hapa mbele. Awala, أن الله وصف أسماءه بأنها كلها حسنى، أي بالغة في الحسن تمامه وكماله. بما الله سبحانه وتعالى ameyasifu majina yake matukufu kuwa yote ni mazuri, na maana ya kuwa ni mazuri bimaana yamefika upeo katika uzuri na ukamilifu. Lishtimaliha ala awsaf alkamali wa nu'ut aljalal, kwa sababu majina ya Allah ndani yake yamebeba maana ya wasifu wa ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za utukufu. ولو كانت أعلاما جامدة غير دالة على معان لم تكن حسنى. Ama ingelikuwa ni majina tu hivi hivi hayakubeba maana, hayakubeba wasifu, basi yasingelikuwa haya majina ni mazuri. Na ndio maana tukazungumza huko nyuma kuwa ad-dahru si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayabebi maana, ni ism jamid, haibebi maana matukufu. Kwa hivyo itabakia kuwa hili si jina la Allah subhanahu wa ta'ala.
ثانيا إخبار الله عن نفسه بتفرده بالمثل الأعلى. Allah ametupa habari sisi kuwa yeye peke yake ndiye aliye na wasifu ambao ni mtukufu pasi na yoyote mwingine. Fi qawlihi walillahi almathalu al'a, ay walillahi alwasfu al'a. Allah peke yake ndiye aliye na wasifu ulio mtukufu kabisa. وقوله وله المثل الأعلى، قال ابن كثير رحمه الله: ولله المثل الأعلى أي الكمال المطلق من كل وجه وهو منسوب إليه. Ukamilifu ambao hauna mipaka katika kila namna unasibishwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye sifa hiyo. Na hili pia akalizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. وذكر ابن القيم رحمه الله من جملة المعاني التي يفسر بها المثل الأعلى ثبوت الصفات العليا لله سبحانه. ابن القيم pia kataja katika jumla ya maana ambayo yafasiri hii aya, maana al-mathalu al-a'la ni kuthubutu sifa tukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا ما ورد في Quran من إثبات الحمد له سبحانه وتفصيل محامده، yale yalikuja katika Quran katika kuthibitisha sifa zote njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na kupambanua sifa hizi za kusifiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, famin asma'ihi subhanahu al-Wahhab, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Wahhab. ومن قال ومن تفاصيل محامده في Quran قوله تعالى: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Hii aya hii ambayo Ibrahim alayhi salatu wasalam amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kama yafasiri maana jina nini? Al-Wahhab, mwenye kutoa subhanahu wa ta'ala. Tizama Ibrahim akasema alhamdulillah, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi wahaba li, wahaba li, yule aliyenipa mimi, ala al-kibari, katika utu uzima wangu, Ismaila wa Ishaq, akanipa kijana Ismail na Ishaq. Inna rabbi la samiu du'a, hakika Mola wangu mlezi ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wake. Sasa hii ni kama tafsil ya hili jina la Al-Wahhab, yani maana yake elezeka. Na haya yako sana katika kitabu cha Allah. Mfano, wa min asma'i subhanahu al-Khaliq, wa min tafasil mahamidihi fi al-Qur'ani qawluhu subhanahu alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Hapa sasa afungua Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka wazi zaidi ule wasifu mtukufu anaostahili Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa yeye ni al-Khaliq, muumba. Sasa katika kupanua maana ya al-Khaliq, Allah akasema nini? Alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema ni zake yeye Allah ambaye kwamba khalaqa as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, waja'ala adh-dhulumati wan nur, na akajalia viza na nuru. Wa min asma'i subhanahu al-Quddus as-salam, wa min tafasil mahamidihi fi al-Qur'ani qawluhu ta'ala وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Hii aya ni kama yafungua na kueleza huu wasifu ulioko ndani ya nini? Ulioko ndani ya jina Al-Quddus As-Salam. Al-Quddus yabeba maana ya qadasa, aliyetakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala, na As-Salam aliyesalimika kutokamana na kila aina ya upungufu na aibu na dosari. Allah hilo akalibainisha wazi katika aya ya mwisho ya suratul Isra. Wa qul alhamdulillah, nasema sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lam yattakhidh waladan. Kwa hapa akajitakasa kutokamana na kuwa na mtoto. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme wake. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli. Sote tufahamu kuwa kiumbe akiwa na yani yule anayempenda na karibu naye, ni kwa sababu labda pengine apata usaidizi fulani kwa yule mtu.
Pengine amemchukulia yule ni kipenzi chake kwa sababu kuna alaka fulani ambayo yomuhitaji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akimchukulia mja wake kuwa ni walii wake, si kwa sababu ya udhalilifu, kuwa eti wataka wengine wawe pamoja na yeye kwa sababu yeye ni mpweke. La, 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 bali ni fadhila kutoka kwake ampa huyu mja wake. Wa min asma'ihi al-Malik al-Alim. Wa min tafasili mahamidihi fi al-Qur'ani qawluhu ta'ala alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa lahu al-hamdu fi al-akhirah wa huwa al-hakimu al-khabir. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. Katika majina yake Allah ni Al-Malik, anayemiliki, mfalme anayemiliki kila kitu, tena ni mjuzi wa kila jambo. Na kufanya tafsili ya majina haya Allah akasema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi, katika Al-Malik amiliki vilivyomo mbinguni na ardhini. Walahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimu al-khabir. Kisha katika ilmu akasema ya'lamu ma yaliju fil ardi, ajua kinachoingia katika ardhi, wama yakhruju minha, na kinachotoka, wama yanzilu minas samaa, kinachoteremka kutoka juu, wama ya'ruju fiha, na kinachopanda na kupazwa juu, wa huwa ar-rahimul ghafur. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza tafasili ya sifa zake ya kuwa yeye ndiye mfalme na mjuzi wa kila kitu. Rabi'an, baada ya kupiga mfano akasema tuende kwenye nne, أن في Quran إثباتا لأسماء الله وإثباتا للصفات التي دلت عليها تلك الأسماء. Hata katika Quran ukiangalia muna kuthibitisha majina ya Allah na kuthibitisha sifa zilizomo ndani ya majina hayo. Fasamma nafsahu al-Aziz, Allah akajiita nafsi yake al-Aziz, wa wasafa nafsahu bil-izzati, na akajisifu nafsi yake kwa nguvu, akuwa na nguvu. Fi qawlihi ta'ala falillahi al-izzatu jami'a. Kwa hii hapa sifa ya al-izza kuonyesha kuwa hili jina limebeba maana nini? Izza. Wako katika makundi ya ahlul bid'ah ambao wamekanusha uwepo wa wasifu katika majina ya Allah. Bimaana wao wathibitisha majina peke yake, lakini wakanusha sifa. Na hawa ni Mu'tazila. Mu'tazila wao wasema kuwa Allah ana majina lakini yale majina hayana maana, ni majina peke yake. Kinyume na kundi linalojulikana kama Al-Jahmiya. Al-Jahmiya wao katika Ahlul Bid'ah wao wasema kuwa Allah hana majina wala hana sifa. Na ndio utaona katika wale walioathirika na haya makundi mawili Ahlul Bid'ah, utawasikia wakisema kuwa sami'un bila sam' basirun bila basar, ni mwenye kusikia lakini hana masikizi, ni mwenye kuona hana macho lakini waona. Ona hizi sifa kawazi wazieleza hivi. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika kuwarudi aljahmiya wakasema hawa aljahmiya yaabuduna adaman, ni kama waabudu hakuna kitu, sababu wao wakanusha majina ya Allah na sifa zake. Mtu anaweza kuuliza kwa nini? Kwa sababu wao wasema tukimthibitishia Allah majina tutakuwa tumemfananisha na viumbe ambao pia wana nini? Wana majina. Muona vile akili yao inakwenda. طيب, na hizi aya mtazipeleka wapi? Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mtazipeleka wapi aya zasema swa Allah ana majina mazuri, muombeni nayo, na nyinginezo katika ayat. Lakini wakafunga masikizi yao na wakafuata matamanio ya nafsi yao, wakaenda katika kauli hiyo. Na ndio maana utakuta baadhi ya wanaovyuoni wawakufurisha aljahmiya kwa sababu itikadi zao chafu hizi. Bali wanaoviona wamemkufurisha Al-Jahm bin Safwan sababu ya uovu wa itikadi zake chafu kama hizi. Kwa hiyo mtu aweza kushangaa, yani yawezekana kupatikana Muislamu kuitikadi kuwa na itikadi kama hiyo? Naam, Wako katika ahlul bid'ah, na ndio maana wanaoviona wakathibitisha haya. Sasa kwa mfano wao wathibitisha Mu'tazila jina al-Aziz, lakini hawathibitishi kuwa Allah ana nguvu, hawathibitishi sifa ambayo iko ndani al-Aziz. Lakini Qur'ani yasema kinyume na vile wanavyoitakidi wao. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita ni al-Azizul Jabbar, na hapa katika kitabu chake sema falillahi al-izzatu jamia. Kwa hivyo akathibitisha maana ya hili jina katika hii aya. Wasamma nafsahu al-alim wa wasafa nafsahu bil-ilmi fi qawlihi ta'ala wala yuhituna bihi bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kwa sisi hatuwezi kujua chochote katika sifa za Allah na kumtambua Allah isipokuwa kwa kile atakachotaka yeye alichokiteremsha katika kitabu chake au katika sunna ya mtume wake. Wa qawlihi fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah. Kwa akathibitisha hapa kuwa katika kusifika yeye Allah au kuwa jina lake ni Al-Alim, hii Qur'an pia ameiteremsha kwa ujuzi subhanahu wa ta'ala. وسمى نفسه القوي ووصف نفسه بالقوة في قوله تعالى إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Mwenye nguvu bwana asiyeshindika subhanahu wa ta'ala. Kwa akaieleza hii sifa ya quwwa. وسمى نفسه الرحمن الرحيم ووصف نفسه بالرحمة في قوله تعالى وربك الغفور ذو الرحمة، mwenye rehma kunjufu, akajisifu kwa sifa hiyo. وسمى نفسه الحكيم ووصف نفسه بالحكم في قوله تعالى له الحكم وإليه ترجعون وقوله ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Akajiita ni الحكيم, na katika maana ya al-Hakim yule anayehukumu na pia mwenye hikma. Na hili jambo akalieleza katika kitabu chake lahu al-hukmu, hukmu ni yake yeye, ni yeye ndiye anayehukumu na kwake yeye mtarejea. وسمى نفسه القدير ووصفه رسوله صلى الله عليه وسلم بأنه ذو القدرة. الله مجيت القدير mwenye uwezo, na mtume wake صلى الله عليه وسلم akamsifu kwa sifa ya kuwa na uwezo, kama fi dua al-istikhara اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك، رواه البخاري. وفي قوله اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق. Kwa hapa mtume sallallahu alaihi wasallam akamthibitishia Allah sifa nini? Al-qudra, ya kuweza, na Allah ni mweza wa kila kitu. Rawahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i wa ghayruhum. وسمى نفسه البصير ووصفه رسوله صلى الله عليه وسلم بأنه ذو بصر. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejiita al-basir, mwingi wa kuona, na mtume sallama akamsifu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana macho yuaona subhanahu wa ta'ala, biqawlihi inna Allah azza wa jalla la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah subhanahu wa ta'ala halali wala haimpasi kwake yeye kusifiwa na sifa ya kulala. Allah subhanahu wa ta'ala halali, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yakhfidhu al-qista wa yarfa'uhu, يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. ولو كما ile pazia aliyoiweka Allah baina yake na waja wake ataiondoa, basi kwa ile nuru ya uso wake subhanahu wa ta'ala kila kilichoko mbele yake kitachomeka. Hapa mtu akasema aweza kuonea hadithi mantaha ilayhi basaru, yani Allah subhanahu wa ta'ala yuona kila kitu, kwa kila kitu kitaangamia kwa nuru namna ilivyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hatuwezi sisi hapa duniani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani hatuwezi kumuona, yani kwa jicho hivi. Na Musa alayhi salatu wassalam alipomuomba Allah, Rabbi arini anzur ilayka, Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza atizame jabali tu. Jabali kiumbe kikubwa. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Allah alipojitokeza kwa lile jabali, ja'alahu dakka, lile jabali likavunjika lote, likapukutika chini. Fakharra Musa sa'iqa, Musa akazirai, hawezi. Lakini kesho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawaleta katika maumbile ambayo wataweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana atawapa nguvu ya kuweza kustahimili hilo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa Mtume sallam akamsifu na kusema mantaha ilayhi basaruhu, akamsifu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuona na ana macho yuona subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi, wala hafanani yoyote katika waja wake. Khamisan, أن في Quran إثباتا لأسماء الله وإخبارا من الله عن نفسه بأفعال تلك الأسماء، والأفعال أحكام للصفات، فثبوت الفعل دليل على ثبوت الصفة. أسمى katika Quran ndani yake pia mnakuthibitisha majina ya Allah, na Allah akajieleza kuhusu nafsi yake juu ya vitendo anavyovifanya vinavyolingana na majina yale, na siku zote vitendo ni hukumu ya ile sifa. Bimaana mtu akiwa na ile sifa ndio yuweza kufanya kile kitendo. Kwa kuthubutu kile kitendo ni dalili ya kuthubutu kwa sifa. Fasamma nafsahu as-sami', chukulia mfano Allah subhanahu wa ta'ala amejiita nafsi yake kuwa ni mwenye kusikia, as-sami'. Wa akhbara an nafsihi bil-fi'li alladhi yaqtadhihi hadha al-ism fi qawli, na Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu kwa sifa ambayo yabebwa na hili jina. Bimaana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameeleza katika sehemu nyingi kuwa yeye ni mwenye kusikia waja wake minong'ono yao, hawasikia waja wake kwa yale wanaoyazungumza baina yao. Tizama katika suratu Al-Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala sema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah subhanahu amekushasikia usemi wa mwanamke anayejadiliana na wewe juu ya mumewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema amsikie yule mwanamke ajadiliana na Mtume sallam, amshtakia Mtume sallam kuhusu mume wake. Alipomwambia yule mama, wewe, mtu amwambia mke wake, wewe kwangu mimi ni kama maungo ya mama yangu, yaitwa dhihar. Na ilikuwa mwanamke akishaambiwa hivyo na mume wake, basi yubakia la si mke wala si mama. Kwa hiyo atabakia maisha yake kalmuallaqa, kutalikiwa hajatalikiwa na kuwa ni mke si mke. Allah akateremsha hizi aya, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia majibizano yenu. Vipi atakuwa yasikia na hasifiki na sifa ya kusikia? Bila shaka hasifiki na sifa ya kusikia, ndio maana akasikia subhanahu wa ta'ala. Na hii aya au hizi aya ziliposhuka, Aisha radhiallahu anha akawa yumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala kusema subhana alladhi wasi'a sam'uhu kulla shay. Sababu Aisha sema mimi nilikuwepo pale akizungumza na Mtume sallam, nilikuwa nyuma ya ukuta, kuna maneno nayasikia na mengine siyasikii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sami'a dhalika min fawqi sab'i samawat, kutoka juu Allah akamsikia kila alichokizungumza yule mwanamke. Na hii ni kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazifanani na sifa za nani? Za viumbe wake. Kwa mtu asiseme lakini mimi pia nasikia, kwa hiyo itakuwa la la la, kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na kusikia kwa, kama vile Mtume sallam katika kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kwa siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza na waja wake atakaposema ana al-malik ana ad-dayyan, siku ya kiyama asema yasma'uhu al-qarib wal-ba'id, walioko karibu na walioko mbali watamsikia sawa sawa, kuna tofauti. Hasema mmoja wetu hapa aweza kupiga kelele, walioko karibu na walioko mbali wakamsikia sawa sawa, inawezekana hiyo? Sasa kwa nini ukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakati hazifanani kabisa na sifa za waja wake? Katika hili tu mfano, yasma'uhu al-qarib wal-ba'id, yani ala sawa, walioko mbali na walioko karibu wataisikia hiyo sauti sawa sawa, hakuna tofauti baina yao.
Wa qawluhu innani ma'akuma asma'u wa ara, alipomwambia Musa na Harun, nendeni kwa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi, nendeni kwake, niko pamoja na nyinyi, bimaana kwa nusra, na najua yale nayaona. Na ndio hapa akasema asma'u wa ara, nasikia na naona yote mnayoyafanya na yote yanayofanyika nayaona na yasikia. Na hapa ni kama kufasiri innani ma'akuma, asije mtu akaelewa kuwa maana yake ni kuwa Allah yuko pamoja na wao, yani bimaana yuko kila mahali kama wanavyoitakidi ahlul bid'ah. Allah subhanahu wa ta'ala, innani ma'akuma, kisha akasema nini? Asma'u wa ara, nasikia na naona. وسمى نفسه العليم وأخبر عن نفسه بالفعل من ذلك في قوله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما، وقوله إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون، وقوله ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. Kwa hivyo Allah amejiita nafsi yake al-Alim, na pia akajisifu nafsi yake kwa kitendo cha ujuzi aliokuwa nao, kwa yale wanaoyafanya waja wake ayajua, yawe ni asiri yawe ni ya wazi, ayajua subhanahu wa ta'ala. Wasamma nafsahu al-Ghafur wa akhbara an nafsihi bil-fi'li min dhalika ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah amejiita nafsi yake al-Ghafur, mwingi wa kusamehe, kisha akajisifu kwa hicho kitu. Je, hampendi Allah awasamehe? Yani afanye kitendo cha kuwasamehe. Wa qawlihi qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu, akakifanya sio kile kitendo cha kumsamehe Musa alayhi salatu wassalam, innahu huwal ghafurur rahim. Wa qawlihi wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Kwa Allah akathibitisha kile kitendo cha kusamehe, na hii ni dalili kuwa Allah asifika na sifa hiyo. وسمى نفسه الرحيم وأخبر عن نفسه بالفعل من ذلك بقوله ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. Akajisifu kuhusu kule kurehemu, kitendo cha kuwarehemu waja wake, na yeye ndiyo Ar-Rahim, kumaanisha na sifa ya rahma. Wa qawlihi yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Kwa hivyo kitendo hiki kurehemu, mrehemu anayemtaka. Sadisan أنه تبارك وتعالى سمى نفسه في Quran بأسماء ثم نزه نفسه عما يضاد ما دلت عليه هذه من الصفات، ما دلت عليه من الصفات. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita katika kitabu chake majina, kisha akajitakasa nafsi yake kutokamana na sifa zinazokwenda kinyume na hayo majina. Itakuwa maana yake nini? Zaenda kinyume na zile sifa zilizoko ndani ya yale majina. Fasama nafsahu al-Hayyul Qayyum. Allah amejiita Al-Hayyul Qayyum. Sote naweza kusema takriban tuhifadhi ayatul Kursi. Tusoma Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyu Al-Qayyum. Haya ni majina mawili ya Allah, Al-Hayyu Al-Qayyum. Lakini ukiangalia hii aya hapo hapo mbele sema fasamma nafsahu Al-Hayyu Al-Qayyum ونزه نفسه عن السنة والنوم المنافية لكمال حياته وقيوميته بقوله لا تأخذه سنة ولا نوم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa nafsi yake kutokamana na kusinzia. Kule kusinzia ni muqaddimat an-nawm, vile vitangulizi vya kulala. Na pia akajitakasa nafsi yake kutokamana na sifa ya kulala. Sababu hivi viwili vienda kinyume na ukamilifu wa uhai wake na ukamilifu wa usimamizi wake. Akasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hivyo akajitakasa yeye kutokamana na sifa hizi mbili za upungufu, ya kusinzia na ya kulala, kuonyesha kuwa alhayyu amebeba sifa ya uhai uliokamilika. Kwa haiwezekani yeye kumpata wasifu wa kusinzia au kulala, kwa sababu anayesinzia na kulala ni kiumbe ambaye ana nini? Ana upungufu, hahitaji kupumzika.
Wasamma nafsahu alqawi, na Allah akajiita nafsi yake ni mwenye nguvu, alqawi. Wanazzaha nafsahu anil lughubi wa huwa at-ta'ab, kisha akajitakasa nafsi yake kutokamana na machovu, kuchoka. Allah subhanahu wa ta'ala hachoki.
Wa an yaudahu ay yuthqilahu hifdhu as-samawati wal ard, na kadhalika akajitakasa kutokamana na kule kushindwa kuhifadhi mbingu na ardhi, limunafati dhalika likamali quwwatihi, sababu hiyo ni kinyume na ukamilifu wa nguvu zake. Biqauli wama massana min lughub, tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake katika siku sita, wala hatukupatwa na machovu. Na hapa ilikuwa ni kuwarudi nani? Manasara, ambao wao wadai kuwa waliyadhu billah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuumba mbingu na ardhi alifanya nini? Alipumzika, sababu amechoka, waliyadhu billah. Na hii sifa hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nakumbuka huko nyuma katika kitu ambacho nakumbuka kuonyesha kuwa wengi wetu, wengi katika Waislamu maal asaf hawaisomi aqida kisawasawa wakaielewa, na kwa sababu ya kutoisoma itikadi yao sahihi na kuisoma tauhid kisawasawa, hasa katika upande wa asma wa sifat, utawakuta kuwa wengi kati yetu sisi tuna jahal kubwa sana katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mwakumbuka yule Kishki alikuja akatoa kalima wakati corona yaanza. Nataja kwa sababu hili jambo lilikuwa mashuhuri tu, sababu hakuna mwingine anasema hivyo, yeye tu. Akasema kuwa Allah antuchoka, umeelewa? Kwa neno hili yani ashatuchoka, sio? Kisha azungumza maneno kama yuasikitika, mpaka antufukuza wapi? Misikitini. Antufukuza misikitini, ashatuchoka. Nakumbuka nikazungumza maneno na nikasema hii ni katika jahil. Na wakati ule nafikiri vile watu walikuwa kwenye corona hawatoki toki, kwa watu wengi wamesikia ile kalima. Allah la lo, kama kuna siku mmetukanwa ni hiyo. Nitukanwe wewe, mmetukanwa kweli. Sasa nyinyi mkiniambia leo fulani kutukana, nishazoea. Sio, umeelewa? Nishazoea. Si mimi, kwani nitukanwa dini? Lakini sasa tatizo la hapa, ikiwa yafikia hali mmetukuza watu zaidi ya Allah, basi mko mahali pabaya. Sio, umeelewa nazungumza nini? Yani imfikia mahali mtu amkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wazungumza kuwa Allah hasifiki na sifa ya kuchoka. Hii ni itikadi ya manasara. Allah hachoki subhanahu wa ta'ala. Ili neno makosa makubwa, bimaana lau kama angelikuwa yani tumpa udhuru, alikuwa hajui wasema nini, angelikuwa yajua angetoka katika Uislamu. Wewe shekhe wenu, sio muelewa? Ukimsifu Allah kwa sifa ya kuchoka maana yake nini? Wamsifu Allah kwa sifa ya upungufu. Atoka katika Uislamu akiitakidi itikadi hiyo na iwaelewa. Lakini sisi tulisema njahil, mungeshukuru kwa sababu tumpa udhuru, hajui. Na msione watu wakizungumza sijui na madaha na nini mkaona lo huyu basi amfika kule. Sasa haya mazungumzo pia kuzungumza, unaona kazi kutukana watu tu, ama tusi hatusema hapa tumtetea nani? Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala. Sasa shida ambayo iko kwa wengi katika watu, hawataki kusoma aqida, hawataki kusoma tauhid. Na alafu yule bwana basi katika kuongeza ule, yani ile jambo kosa juu ya kosa, ikawa wale watu wa rekodi hivi, sijui nafikiri mimi nilikuwa nikitumia clip wa rekodi, huyo shekhe huyo, hiyo si matusi, pumbavu kabisa huyo, mjinga kabisa huyo, hivi na hivi, alafu yeye weka kwenye YouTube channel yake, yani afurahi. Na mimi nilikuwa nikicheka kweli kweli, sema wallahi jahil kitu kibaya sana, ujinga kitu kibaya, ujinga mzigo. Hasa uulize, mshasikia mpaka leo hivi ninavyozungumza leo baada ya miaka, mshasikia hata siku moja nitoa clip akasema mimi nilikosea kusema lile neno makosa, kumnasibishia Allah kuchoka? Haya mkiambiwa mtakasirika, lakini si ndio ukweli? Sasa ikiwa kutetea heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala na heshima ya dini ya Allah Itakuwa nkutukana, basi fasiri unavyotaka. Hapo utaniona jeuri hujamuona wewe kama mimi. Yani ule ukweli. Maana kuna baadhi yao sema yule jeuri kweli kweli, nitakuwa jeuri kwa watu kama hawa. Sababu ikiwa wewe waambiwa pia wamkosie heshima Allah, kisha bado washikilia pale pale, watarajia tukwambie nini? Masha Allah, umvaa kanzu nzuri, sio? Atakwambia wewe ni jahil. Sasa atokea mwingine, mimi nashangaa tena watu wengine. Tena mmaduati hao. Nafikiri atoka Malindi, sijui atoka wapi. Yule Chubulu, kuna mmoja yule Chubulu, simjui jina lake yule. Ati subhanallah, mtu ahifadhi Qur'ani nzima kisha itwa jahil. Tunao wengi wanafunzi wana miaka 7 8 wanahifadhi Qur'ani nzima pale Ghufeli wankapo. 8 9 10 watoto wahifadhi Qur'ani nzima, ndio alimu huyo. Hebu angalieni nyinyi mzungumza nini jamaa? Yani ili mradi wewe utetee tu. Tuko ni kuhifadhi Qur'an ndio ushakuwa alimu wewe. Nani aliyesema ukihifadhi Qur'an wewe utaitwa alim? Wewe hujasoma maneno ya Mtume, aktharu munafiqi ummati alqurra. Haya maneno ya Mtume sallam. Wengi katika wanafiki wa umma wangu ni hao waliohifadhi Qur'an. Wengine wasoma Qur'an, wahifadhi Qur'an, na Mtume sallam amepewa sifa kama hii mbaya. Wal billah. Na sasa hivi hili ni jambo la kawaida tu, kila mahali ukipita uchochoro alhamdulillah utapata kuna tahfidh, na hii ni khairi kubwa. Lakini msifikirie kuwa mtu akihifadhi Qur'an ashakuwa nani? Ni alim. La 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 la, haimaanishi hivyo. Sasa akishahifadhi asome maana yake, aelewe, atafute ilmu. Huyu sasa atakuwa ndio ana ilmu. Ilikuwa imenitoa huu mfano ndipo tajiri neno la al-lughub wa at-ta'ab, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejitakasa nafsi yake kutoka na sifa kama hii. Na hii muhimu sana ieleweke. Alafu wewe usirukie katika kutetea. Mwanzo sikiliza, anayetetewa nani pale? Anayetetewa nani pale? Pengine inaweza kuwa anayetetewa ni mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Wewe waruka tu kwa sababu aliyezungumza ni fulani tu, basi ushazoea wewe, wataka uambiwe hii halali na ni haramu. Sasa wawapenda wewe, wapenda tu wale wanaokuambia hivyo. Na hii sana sana utaiona ipatikana kwa awamu ambao hawajishughulishi wao na ilmu. Mtu atajishughulishi, hapimi yale maneno yanayozungumzwa pale. Alafu ndani ya hiki kitendo hiki ndani yake kuna nini? Suu dhanni billah, ambacho hiki ni kitendo cha nani? Cha wanafiq. Adh-dhannina billahi dhanna saw alayhim da'iratu saw. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi ashasema nini? Ana inda dhanni abdi bi,
Mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Akinidhania khairi atapata khairi. Sasa wewe ukisema Allah ashatuchoka, mbali na kuwa hii ni makosa katika kumsifu Allah na sifa hii, huwa umemdhania vipi Allah? Umemdhania vizuri eh? Sasa si hii hapa, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya. Hii ni sifa ya wanafiq, si sifa ya mu'min. Mu'min hamdhani vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi hata katika ile shari tunayoiona tunasema washarru laysa ilaika, kwa sababu tuamini sisi kuwa ile shari inayotokea ndani yake kuna nini? Kuna kheri kubwa sana. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda jambo ukalichukia ukaliona surani mwako hivi si zuri, lakini ni bora kwako wewe kuliko ile wewe wadhania ni sawa. Sisi tumdhania hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukisoma katika vitabu vya tauhid utayaona haya yakielezwa. Sasa ndiyo tukosoa tusema hapa amekosewa heshima nani? Allah. Sasa wewe usiangalie kuwa lakini anayekosolewa ni shekhe wangu ambaye pia yule huwekwa mpaka kwenye matukutuku bwana. Ndio nini? Ndio kitu gani? Wallahu almusta'an. Twende mbele bwana. Ilikuwa ni side kick tu hiyo kidogo. Wasamma nafsahu alalim wanazzaha nafsahu anil ghaflati والنسيان لمنافاة ذلك لكمال علمه بقوله وما الله بغافل عما تعملون. Allah amejiita jina lake ni Al-Alim, kwa hiyo ni mjuzi wa kila kitu. Akajitakasa nafsi yake kutokamana na ghafla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala haghafiliki kwa jambo likapita bila yeye kulijua, la la la.
Wanisyan kadhalika, Allah ametakasika kutokamana na sifa ya kusahau, sababu hivi ili vienda kinyume na ilmu yake. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun wa qawlihi wama kana rabbuka nasiya la yadhillu rabbi wala yansa. Allah sahau subhanahu wa ta'ala. Ahsahu Allahu wa nasuhu, kila kitu amekidhibiti, mimi na wewe ndio tusahau. Wasamma nafsahu al-ghaniy ونزه نفسه عما ينافي كمال غناه بقوله وهو يطعم ولا يطعم. Allah amejiita nafsi yake kuwa ni al-ghani, mkwasi, akajitakasa nafsi yake na kile kinachokwenda kinyume na ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye ndiye anayelisha wala halishu subhanahu wa ta'ala. Wa qawli ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, hakutuumba sisi Allah tufanye kazi ili tumpe riziki, wala hataki sisi tumlishe. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, Allah ndiye mwenye kutoa riziki subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala. Wal amthilatu ala hadha kathiratun, mfano kama hii ni mingi sana katika kitabu cha Allah fi hadha al-babi. Qala wal qa'idatu fi hadha al-babi muttarida, bimaana qa'ida ni ile ile moja, ku Allah ajiita kwa jina kisha aweka wazi ile sifa, na kadhalika aweza kutaja yani kukanusha sifa za upungufu na kwenda kinyume na hilo jina lilobeba hiyo sifa wakadha. Anna kulla ma nafahu Allah an nafsi wa nazzaha nafsahu anhu fahuwa mutadhamminun lithubuti kamali dhiddi almanfi lahu tabaraka wa taala. Na hii ni qaida nyingine muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala akikanusha sifa fulani juu ya nafsi yake, basi maana yake ni kuthibitisha ukamilifu wa kinyume ya hiyo sifa ya upungufu. Bimaana kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akisema wala yadhlimu rabbuka ahada, kuwa Allah hamdhulumu yoyote, hii ni kwa sababu ya kamalu adlihi subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hatuwezi kukanusha moja kwa moja bila ya kuthibitisha kinyume chake ambao ni ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapo utaona lile kosa la wale watu wanaosema kuwa mimi najua kuna mambo Allah hawezi kuyafanya. Wewe una kichawe, zungumza nini sasa? Yaani kusudia Allah kuna mambo hayafanyi, si kuwa hawezi, si kwa kuwa hawezi, kwa sababu ya ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kinyume ya hayo ambayo ni ya upungufu. Kwa tukisema Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu mja wake bila ya kuthibitisha ukamilifu wa uadilifu wake, itakuwa tumemsifu na nini? Na upungufu, waliyadhu billah. Kwa sababu kwa mfano kaambiwa huyu mtu fulani huyu hadhulumu,
kumbe ni kwa sababu dhaifu. Si mwanaelewa? Yeye dhaifu, hawezi kudhulumu kwa sababu, lakini lau kama angepata nguvu angeweza kudhulumu. Hii yatokea kwa viumbe, lakini hana uwezo wa kudhulumu, hana nguvu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-qawiyyu al-aziz. Lau kama ili jambo angetaka kulifanya hakuna yote angeweza kumzuia, lakini likamali adlihi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu yoyote katika waja wake, kwa sababu ni mkamilifu katika uadilifu wake, si kwa sababu yuwashindwa kulifanya lile jambo, kwa sababu ya ukamilifu wa uadilifu wake. Hii ni sifa ya upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa nafsi yake kutokana na kuwadhulumu waja wake. Wa hakadha. Sabi'an, ورد في السنة أحاديث مشتملة على إثبات المعاني والصفات لأسماء الله الحسنى. Zimekuja katika sunna pia ahadith ambazo zathibitisha maana ya sifa za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, ka kauli za sallam fi du'a an-nawm, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un. Tizama hapo, al-awwal ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallama akasema falaysa qablaka shay'un, akakanusha kuwepo kwa yoyote kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni wasf, kumaanisha kuwa hii al-awwalu imebeba sifa ya kuwa yeye ndiye wa mwanzo, hakuna yoyote kabla yake. Tena wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Tizama hapa kila mmoja Ataja jina la Allah kisha iwakanusha sifa katika sifa zinazokwenda kinyume na ule wasifu ulioko katika jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ina maelezo yake marefu. Rawahu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam au wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun. Allah ni mwingi wa haya tena mkarimu. Yastahi min abdi. Wana sasa kitendo sasa hiki Allah yuona haya kwa mja wake, idha rafa'a yadayhi ilayhi, akimnyanyulia mikono yake kwake, an yaruddahuma sifra, amregeshe patupu. Allah yuona haya mja wake akinyosha mikono hivi amregeshe bila kitu. Na hii yatupelekea sisi katika kuwa na husnul dhanni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile unachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. روى أبو داود وغيره. وقوله صلى الله عليه وسلم إن الله هو الحكم وإليه الحكم. Kwa hiyo hapa akathibitisha jina la al-Hakam, kisha akasema wa ilayhi al-hukm, na hukumu yarejea kwa nani? Kwake yeye, kwa sababu al-Hakam yabeba sifa nini? Ya al-hukm. روى أبو داود وغيره. وقوله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر عندما سأله يعلمه دعاء يقوله في صلاتي وبيتي قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه alikuja kwa Mtume sallam akamuomba amfundishe dua ili amuombe nayo Allah katika swala yake na akiwa nyumbani kwake. Sasa sikiliza maneno ambayo afundishwa Siddiqu hadhihi al-umma, as-Siddiqu al-akbar, ambaye ndiye mbora katika huu umma baada ya Mtume Muhammad sallam. Amwambia aseme hivi, qul Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Ikiwa Bakr as-Siddiq amuomba Allah na kusema dhalamtu nafsi dhulman kathira, sisi tuseme nini? Nimejidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana. Kisha akasema wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru arrahim. Tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha maana ya sifa ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii hadithi. Mwisho Al-Ghafur Ar-Rahim, haya mawili nini? Ni majina ya Allah. Lakini ukitangulia hapa mwanzo amesema wala yaghfiru dhunuba illa anta. Hapa aeleza hii sifa ya Allah kusamehe, kile kitendo cha kusamehe. Faghfir li maghfiratan min indika warhamni, kwa kile kitendo cha kurehemu, maana Allah amiliki sifa nini? Ya kurehemu, na katika majina yake ni Ar-Rahim. وهكذا إلى غير ذلك من الوجوه الدالة على أن أسماء الله أعلام وأوصاف. Nyinginezo katika adilla zinazoeleza wajhi mbalimbali zinazoonyesha kuwa majina ya Allah ni majina na ni sifa. Wa annaha laysat a'laman mahdhatan au asma'an sirfatan laysat dalatan ala ma'anin, si majina tu hivi hivi ambayo hakubeba maana, bal kulluha asma'un husna متضمنة ثبوت أوصاف الكمال ونعوت الجلال والجمال للرب عز وجل على الوجه اللائق به عز شأنه وتعالى جده. بل yote ni majina mazuri ndani yake amebeba kuthibitisha sifa za ukamilifu, sifa za utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna inavyolingana na yeye subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. تقسيم أسماء الله من حيث الدلالة بإذن الله تعالى موضوع تkuja kuizungumzia Allah kitupa uhai na uzima katika kikao kitakachokuja. Nafikiri tumebakisha baadhi tu ya kama takriban qaida 4 au 5, kisha tuingie, bado kuna safari inshallah, kisha tuingie katika kuanza kueleza maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.